Wakati mwingine kile unachopambana nacho usipokijua hauwezi kushinda hiyo vita. Unajikuta unang'ang'ana kutoka katika umaskini, ila yale madhabahu ya kule kwenu yanakuandama, yanakutesa usiku na mchana, kwamba kuna roho, yale madhabahu ya umaskini yameleta roho ya uharibifu. Vile ambavyo umevipata, umevitolea jasho, umevitengeneza, ile roho ya uharibifu imekuja inaharibu tena. Therefore, usipoelewa kiini cha tatizo ulio nayo, kiini cha matatizo yanayokujia, huwezi kujua vile utatatua shida yako. Mtu wa Mungu, tumezaliwa katika familia zilizo na madhabahu tofauti. Learn to break those altars. Learn to pray God with faith that one day you may come out as a person who understands how altars work, how altars influence people's life, how to get out of those altars, how to break those altars, how to create that connectivity between you and God. Unajikuta unang'ang'ana na umaskini, ila babu yako waliokuwa maskini wanakuvuta, wanakuambia, "Waenda wapi mwanangu? Sisi katika jamii yetu hatukuwa matajiri, huu utajiri watoa wapi? Wataka utajiri wa nini mwanangu?" And you are very busy struggling so that you and poverty become two different dimensions, two different worlds. Therefore, men and women of God, let's understand what is ailing us instead of just pain killing. If you understand the beginning, the foundation of your problem, you will be able to solve all your problems just with one stone. Kamawe kamoja katakusaidia kuua ndege wawili watatu, kwa sababu unafahamu hiki ndio kilianza, hiki kikaleta hiki, hiki kikasonga hapa, hiki kikaenda hiki. Kwamba mimi niko na madhabahu ya umaskini yananitesa, yalitokana babu wa babu wa babu wa babu wangu. Na yanakuja vipi? Yanaleta roho wa uharibifu, yanaleta roho wa kukataliwa. Are you understanding? Because one step breeds to another step that leads to another step. But it's the same thing. Let's have understanding. If we understand, we will be able to solve these issues one by one na tutashinda yote.